Mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Stein TV. Mimi naitwa Katie the Air Personality. Tuko maeneo ya Kawe Kawe, mtaa wa Joseph. Tumekuja kupiga story nyingi na wadau mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava na burudani kwa ujumla. Mambo vipi?
Fresh vipi hapo?
Mzima? Mbona mmepoa sana afu asubuhi?
Mzima kabisa. Unaona tuko kwa mama tunazingatia kula kula kwa sana, tunajua bado asubuhi.
Wali kama huo ni shilingi ngapi?
Huwa kwa mama yetu anapata kwa buku.
Usiniambie. Unakuwa na nyama?
Nyama, maharage, kila kitu fresh.
Unafanya shughuli gani kama kijana? Sehemu ya kukuingizia kipato?
Mimi dereva.
Dereva bajaji.
Babajaji.
Na hapa ni gereji.
Hapa ni gereji unafanya fanya service nini? Kwa kuna mama kama hivi tunakutana hapa tunapiga service nini? Na chakula.
Lakini asubuhi ndo kwanza saa 6 7 kasoro tayari watu mshashiba wali.
Dada yeye magari mapema sana anapika asubuhi tu, ukija hapo unakutana na mzigo wa kutosha, ubwabwa wa kutosha. Hana baya.
Mambo vipi?
Poa poa.
Niambie, umesikia swala la Harmonize na Ibraah
Hizo tetesi tetesi zao nilisikia sikia siku mbili hizi kuhusu Harmonize na Bwana Ibraah, kuhusu kwenye swala la kuhusu swala kutoka kuhusu kutoka kwenye Konde Gang Bwana Ibraah.
kutoka kwenye Konde Gang? Umelionaje kwa taswira, umelibebaje wewe?
Mimi kwa upande wangu kama mimi shabiki naweza kusema sijajua ndani yake hapo kuna upinzani gani katika Bwana Ibraah na Harmonize. Umeona bwana sister? Ehe, sasa endapo lakini mimi ninavyoona bora lingerudi tu likawa solution, yule bwana akaendelea kufanya kazi kwenye Konde Gang, akaendelea kufanya kazi na bwana Harmonize.
Akarudi Konde Gang. Unadhani kutoka Konde Gang tunaweza tukampoteza kabisa ama tukaanza kumuona kuwa juu zaidi ya pale?
Kwa mimi kwa upande wangu kama shabiki, mimi napenda yule bwana arudi pale Konde Gang ili mradi sistimu ya mziki iendelee kuwa nzuri, wafanye kazi. Ehe, umeshaona bwana sister, kuliko hivyo wanavyokaa kimabifu mabifu inakuwa haileti maana yoyote.
Kutoka kwa Harmonize, Ibraah Konde Gang kwenye lebo hiyo, unadhani ni Ibraah anakwenda kupotea ama ni anakwenda kukua zaidi ya pale?
Kwa mtazamo wangu, kwa hii issue yao ya siku mbili siku tatu hii imetokea, kwa upande wangu mimi ni bora dogo aendelee kukaza pale pale. Haya, waongee yaishe, wasuluhishe yaishe, aendelee na kazi pale pale, kutokana na sasa hivi anaweza katoka. Nahisi kama kwa mimi kwa mtazamo wangu kama mshabiki wa Ibraah, anaweza katoka pale kwa labda kwa Harmonize akatoka, lakini baadaye ikamtia ugumu sana wa kutoboa, sababu akishatoka pale tayari chaneli tena kupata connection kubwa kama tunavyomfikiria yeye itashuka zaidi na zaidi sana.
Kwa sababu tunaona wasanii wengi ambao wanakuwa wanatoka kwenye lebo zao kwa maugomvi wanakuwa hawana maendeleo mazuri.
Nahisi ni hivyo. Yaani kwamba lazima atashuka, kwa sababu mtu akitoka kwa kama kutoka kwa mtu mkubwa lazima atakuwa na shida. Yaani kutoboa inakuwa ni changamoto sana, kwa kushusha sana. Yaani bora aombe msamaha, wakae sawa.
Harmonize anamdai Ibraah bilioni 1. Unadhani kwa namna ambavyo unamtazama Ibraah na kwa malalamiko yake kwamba bilioni 1 ni nyingi sana, siwezi kuilipa, sijawahi kushika hata robo ya bilioni 1. Unadhani Ibraah anaweza kulipa hiyo pesa?
Kwa bilioni 1.
Ulishawahi kuishika kwanza kwenye maisha yako?
Yaani kwanza ndo naisikia yani hapa kuitaja kwenye B moja.
Noma sana.
Hiyo hatari.
Hebu imagine imeanza 10,000, kafuata 100,000, milioni 1 mpaka bilioni.
Yule mtoto sasa kwa kumtajia B moja sasa huwa anataka muue vibaya, yani anataka kufa amesimama kwa sababu pressure, kwa sababu yule mtoto bado mdogo, alafu kwa B moja na kwa mazingira tunavyomuona yule dogo si kama atashakuishika hiyo B moja. Kwa hiyo hapo ukimwambia B moja hata kulipa kwake yeye, ndio hivyo unaona anasema sisi tumchangie tufanye nini, lakini hata kama tukimchangia bado bado hapo amlegezee legezee kamba kama anataka kumtoa kweli.
Kama milioni 5 hivi.
Kama 5 baridi kwa yule mtoto hata 5 kidogo, yani hapo kimungu Mungu si unajua madogo sasa kutoka na wewe sasa basi hata 5 mdogo wangu kaa pembeni, lakini kumwacha kwa hivyo B anamuua mtoto.
Pressure.
Anamuua kwa pressure, bado mdogo, bado namtegemea.
Msongo wa mawazo.
Kama vipi mdogo wake amtengeneze ila amuelimishe, amuite dogo fanya kazi. Kama amkate taratibu taratibu amlipe taratibu taratibu, lakini kwa hivyo anakuwa anamkomoa.
Sasa Mtu kama Fobi Music, si unamfahamu eh?
Namfahamu.
Amesema kwamba wasanii wengi wanaingia kwenye lebo wasafi lakini wanatoka wakiwa wachafu. Ndio tumekiona kwa hiyo. Wakati anatambulishwa tuko tunaona okay, dogo yuko vizuri, hatuonyeshi mabaya wala uchafu wowote, kwa sababu toka ndo tunaona sasa yani hayo yote. Wewe mtazamo wako ni upi kuhusiana na alichokizungumza Fobi?
Hiyo inatokea kwa sababu na yeye kaka yetu naye Amo naye anakuwa na shida kidogo. Kwa sababu tukimwangalia
Shida ya hapo ni nini?
dada yetu aliyotoka tena changamoto.
Angela.
Tukimwangalia tena udogo anavotoka changamoto. Alafu yeye kipindi yeye mazingira yake alikuwa anaongea ongea unamuona kama mtu wa maana, sasa hivi ndo unamuona kama sasa hivi yeye miausho. Kwa sababu yeye anaondoka sasa hivi kwa upande wake yeye anatoka kwa shida. So wadogo yeye Angela alivyotoka watu wa mbali ndo wamemsaidia mpaka sasa ile tunamuona mtu wa maana. Lakini alipokuwa kwake lakini kipindi ametoka tena anakuwa changamoto. Kwa hiyo na yeye blow na yeye sometime anakuwa anazingua.
Wewe brother ana shida.
Sema kuna mambo fulani anaficha ficha lakini anazingua.
Story kwamba Ibra anadai kwamba alishawahi kuitwa chumbani na Harmonize. Njoo chumbani wewe. Si unaelewa michongo fulani. Kama mtoto wa kiume mtu anakuambia hivyo inakukata kiasi gani?
Ise kwa upande wetu kwa yule mtoto.
Wewe hapo sasa mtoto wa kiume inakukata kwa kiasi gani?
Kwa mimi. Yaani kwa mimi hapo sasa.
Mtu akwambia sentence kama hizo.
Yaani hapo mwanangu sijui yani sio kuuana vibaya sijui hapo kwa sababu wao sasa hiyo sasa hiyo zeshen. Hizo dharau. Yaani hizo sasa hizo zinafika dharau za mwisho mwanangu. Hiyo mwanangu dharau. Yaani kama na yaani amefika saidia kumuita mtu kama hivyo. Hiyo dharau mwanangu.
Anakumudu sana.
Yaani kama aniweza sana kwamba mimi sina, yani inawezekana huenda kataja hela kubwa ili ndio kuilipa ili aseme mambo kama hayo. Lakini kwa
Hiyo ni siri ambayo imetoka kipindi bado hajatoka hata lebo ya Konde Gang. Unajua unapogombana na mtu kusikia vingi. Kwanza wewe ulikuwa hivi na hivi, si unaelewa? Ehe. Alikuwa anaona anamweza.
Unaona mudu. Ndekana
Lakini brother, unajua mtu akikwambia labda bilioni 1 njoo tu hata mara moja, na hali ya maisha jinsi ilivyo jamani. Asubuhi nilikuwa nazungumza na director wangu, nikamwambia kwani si mara moja tu? Akaniambia keti acha hizo story. Kwa mara moja mtu anakwambia mara moja tu njoo bi moja hii hapa.
Mimi bwana dada, kwa upande wangu.
Bora upambane bea bea 500 500.
Dada, mimi kwa upande wangu mimi naona bora mimi ni fight tu mwenyewe kuliko kwenda kudharaulika kwa sababu ya bii moja.
Bi moja nyingi brother.
Bii moja najua ni nyingi sana kwa upande wangu mimi, kwa mimi maskini nikiipata najua itaniskoti kwenye vibaya mno, lakini vibaya mno, lakini siwezi kushawishika dadangu kwenda kutoa ndogo kwa sababu ya bii moja.
Kwanza ukiipata wewe doni kawe nzima hii. Tunakutambua yani.
Umeona bwana dadangu?
Vijana wengi wanapungua sasa hivi wa kiume. Yaani wanaume ni wengi lakini asilimia kubwa wamerefti tayari. Yaani nadhani na ndio maana hata wanawake tunapambania sana kwenye mahusiano kwa sababu wanaume mmekuwa wachache, wanawake ni wengi, wanaume ambao si rijali wenye hiyo michezo wamekuwa wengi kinoma noma. Yaani mtu gym ananyanyua chuma fresh, lakini hii ukisikia tukio lake unashangaa.
Lakini ndio hivyo, kukaza mtu kama huyo anakuwa ni ngumu sana. Wapo wengi dadangu hao watu, na mimi nakutana nao kwenye movement ninazotembea kwenye kazi zangu, na majaribu ni mengi sana wanayaleta.
Majaribu ni mengi. Tena bwana, unayavukaje kama kijana?
Mimi kwa upande wangu mimi naweza kusema mimi bwana, mimi nina imani, mimi ni mtu mmoja niliofundishwa kwenye hata kwetu sisi kwenye dini kidogo nimepitia pitia masuala ya dini, kwa hiyo vitu kama vile inakuwa kwangu mimi yani issue ngumu sana yani lazima nivikwepe kwa design yoyote ile. Umeshaona bwana, kuliko kupata ushawishi kwenda kumfanyia mwanaume mwenzako zinaa kama ile, ile inakuwa ni nuksi kubwa sana kwenye maisha.
Una wito gani sasa kwa wanaume wenzio ambao hawajaanza kushiriki hizo swala, alafu kuna wengine tayari wameshafanya? Mzungumza na vijana wenzio wenye tamaa ya kufanikiwa haraka kwa michezo kama hiyo.
Mi kwa upande wangu bwana, mi naweza nikasema vijana tufanye kazi, tupambane, tusiwe na ushawishi wa tamaa, vitu vidogo vidogo hivi, sijui bwana njoo sehemu fulani bwana, nakugea kiasi fulani, nipe kitu fulani.
Kuna nyumba, kuna gari hapa.
Ukashawishika tu ghafla. Huwezi jua yule mtu unakutana naye yupo vipi, au ni binadamu, ni nani. Dunia sasa hivi imebadilika, sasa hivi inaenda kiufupi zaidi. Mfumo wa maisha ya kidigitali, yani mfumo wa system tuliotoka nyuma na sasa hivi ni tofauti.
Kwa hiyo yani mimi nasema kwa vijana sasa hivi, mimi naomba Mungu, naombea Mungu vijana wenzangu tupambane, tuwe na moyo mmoja wa kutafuta, tusiwe na tamaa tamaa za ajabu ajabu na vitu vitu vya watu nini nini nini, sijui ushawishi nini. Hivyo vitu kwa kweli Mungu atunusuru. Kwa sisi watoto wa kiume lijali. Umeshaona bwana sister.
Zungumza na vijana wenye tabia kama hizo, waambie raha ya kuwa mwanaume ni ipi kwenye hii dunia.
Yaani kwa kweli dada yangu mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa kuniumba mwanaume, lakini wenye tabia hizi kama hizo kwa asilimia nyingi kama kwenye kazi zetu hizi hapa hizi. Tunapita changamoto nyingi.
Wewe
Kwa sababu kama tunafanya kazi mjini huko. Unakuta unabaki mtu mmoja nyuma, unashangaa mtu anakushika shika tena kichwa, vipi mjomba? Vipi dogo, shoti nini? Kuna laki hapa, si unajua kuna laki mbili. Unajua kwa tamaa.
yeye ndo anataka mchezo.
Yani yeye ndo anataka. Si unajua yani ushaharibika kihivyo, yani kwamba dogo kuna laki moja vipi? Si unajua wewe najiongeze, unajua. Kwa hiyo usipokuwa na akili, ukiangalia tu hapa kwanza asubuhi una 10,000, sasa una 15,000.
Tangu asubuhi umeshika 100,000 una 30,000. Hata hesabu ya bosi haijafika.
Hata sababu ya bosi bado unawaza laki mbili. Unaona kwa sasa unafanya unajipuka na mambo kama hayo, unaachana nayo, unafanya mambo yako. Unaona? Kwa hiyo mimi nawasihi tu vijana wenzangu tufanye kazi. Cha msingi tufanye kazi, basi ya mambo haya si mazuri na hana muda. Tunajaribu tu, yani hana muda. Na wote ni kutoka kufanya kazi kwa sababu ukikaa tu nyumbani uvivu lazima utakosa hela, utakosa nini?
Vivu penda mseleleko,
Sasa ukisikia dau kama hilo lazima, lakini unaamka asubuhi unaingia rodi, unapambana, unajishughulisha, unapita huku na kule, uweze ukawaza upumbavu.
unachangamkia maisha yanachosha jamani.
Uweze ukawaza ujinga wa design hiyo.